To my channel. And also press this bell icon.
Unaona nafasi ya Jean Baleke mlimeweza kumtoa, lakini bado kama mashabiki mnamisi, mnaona pengo lake bado halijazibikwa.
Au ukiangalia vizuri unaona ni mashabiki ndio wakati mwingine wanaharibu timu yao.
Mm.
Jean Baleke tulikuwa naye na kuna walivyovifanya, na huyu aliyekuwepo ukiangalia takwimu pengine amemzidi bao mbili kama sio moja. Yaani huyu Fred na Baleke ukiangalia namna ambavyo wamemaliza ligi, pengine magoli wamepishana moja au mawili hivi.
Mm.
Kwa hiyo kumleta tena Baleke maana yake ni kutopiga hatua mbele, kurudi nyuma.
Mm.
Sasa hivi inahitaji Simba itengenezwe kimataifa zaidi, kutafuta mastreka au kutafuta wachezaji ambao wana viwango vikubwa. Kama viongozi walimuona Baleke hatoshi, maana yake atakuwa aendelee kutosha tu. Umeelewa? Haiwezekani mchezaji umtoe hapa umpeleke miezi miwili mitatu arudi akiwa amekuwa mkali.
Mm. Mm.
Tulishawahi kubugi kwa Miquissone mpaka sasa hivi unaona nafasi kwenye timu hapati, hata alivyokuwa benchika hapati, amekuja huyu Juma Mgunda naye nafasi hapati.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kumrudisha Baleke, mimi binafsi naona tunaenda kujifirisha katika nafasi ya ufungaji. Tunatakiwa sasa hivi tutafute striker ambaye wa uhakika zaidi, ambaye amemzidi huyu Baleke, kwa sababu hatutakiwi kushuka chini, tunatakiwa tupande juu. Baleke ni striker mzuri ukilinganisha na wale waliokuwepo, lakini si striker mzuri ukilinganisha na striker waliokuwepo Afrika.
Lakini Meja, inaonekana kama alikuwa mapendekezo ya kocha kuweza kuwatoa wale Moses Phiri pamoja na Jean Baleke, sio viongozi.
Hatujafika huko sisi ya kufika kwamba kocha kutoa maamuzi kwenye timu, huko hatujafika. Sisi tumefika kwamba viongozi ndio wanaosajili, viongozi ndio wanafanya kila kitu. Hatujafikia kipindi ambacho eti kocha anaweza kuwa na maamuzi yake kwenye timu, huko sisi hatujafika bado.
Mm?
Hatujafika bado.
Kwa hiyo ni viongozi walifanya yale maamuzi.
Viongozi wamefanya maamuzi kulingana na pressure na makelele ambayo wanakuwa wanasikia huko kwa mashabiki na wanachama wa timu yao.
Huioni nafasi tena ya Jean Baleke pale katika kikosi chenu
Ana uwezo wa kusajiliwa kwa sababu mimi sina nafasi yoyote ya kusajili kwenye timu, lakini sioni kama anaweza akaleta impact kubwa sana ya kwenye pitch.
ndani ya pichi?
Hawezi kuleta impact kubwa kwa namna ambavyo Jean Baleke nimemwangalia alivyokuwa Simba, ni striker wa kawaida, si mimi hata kama mfano ukirudishia Boko pale, yani ukamrudishia kidogo Boko, yule ninayemfahamu na Jean Baleke bado nitaondoka na Boko.
Mm.
Yani ni ujue tunahitaji mfungaji sio mshambuliaji. Kwa hiyo Jean Baleke ni mshambuliaji.
Mm.
Tunahitaji mfungaji. Mfungaji ni yule ambaye kwa kizungu wanamuita striker. Sasa yule Jean Baleke ni forward.
Mm.
Yaani ni mshambuliaji. Yule unaweza kumweka namba 10, kumweka namba 7, 11 akacheza vizuri. Sisi tunachohitaji ni yule killer. Yaani mtu ambaye akikaa pale mbele unasema he, hapa nina mtu ambaye anatikisa nyavu.
Mm.
Yeah, Simba ndo tuna shida hiyo. Hatuna shida ya viungo ambao wakina Onana, wakina Nana, kila Kibu Denis tunao. Yaani Kibu Denis anaweza tu akiwa machachari machachari kama Baleke anafunga.
Sehemu gani ambako mnataka sasa viongozi wenu wafanye usajili wa kutosha, waweze kuleta watu, lakini baadhi ya watu waweze kutoka?
Mimi ninachokiona ni kuongezea nafasi, kwa mfano kama fullback hizi kushoto na kulia, kwa Kapombe na Shabalala huku waongeze watu hapa, waongeze mtu kwenye beki, na inasemekana kama Inonga anaweza akaondoka, kama sio Inonga labda Che Malone mmoja wapo, wakaongezwa beki pale, akaongezwa beki wa kati kwa maana ya namba 6, akaongezwa na striker kama waliokuwepo wataondoka.
Mm.
Kama wataondoka manake wataangalia sasa nani anaondoka kwa sababu zipi, lakini mimi nachoona kuna wachezaji kama watano, wasizidi watano, wa kuongeza kwenye kikosi hiki ambacho kilichomaliza. Timu inaweza ikakaa vizuri na kupunguza punguza hizi kelele kelele ambazo hazina maana kwenye timu.
Wiki iliyopita tukiwa tunaelekea mwisho sasa, wiki iliyopita kulikuwa na taarifa za kwamba Barbara Gonzalez huenda akarejea tena katika kikosi chenu cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Unaiona nafasi ya Barbara yule ambaye aliongoza katika misimu minne iliyopita akija kuituliza na kuweza kuimudu Simba hii ambayo sasa hivi inaonekana kama bado kuna pressure, kuna migogoro?
Kutuliza timu, hata mimi nikiwa kiongozi wa Simba naweza kutuliza timu.
Mm.
Kuituliza timu inatakiwa timu ipate matokeo.
Mm.
Yaani huwezi kuituliza timu ambayo haipati matokeo.
Mm.
Kikubwa nilichokwambia kwamba hizi kelele unazoziona ni kwa sababu tu Simba imeshika nafasi ya tatu.
Mm.
Simba ingekuwa imechukua ubingwa au imeshika nafasi ya pili inacheza Champions League, usingemsikia mwanachama wala shabiki yoyote angetoka hadharani na kulalamika. Kwa hiyo Babla akija matokeo yakiwa mabovu hawezi wakamvumilia.
Mm.
Yaani uvumilivu ni kama timu inapata matokeo. Kwa hiyo shida sio viongozi, shida ni matokeo.
Mm.
Yaani shida yetu sisi mashabiki na wanachama wa mpira wa Tanzania, Sisi tunapenda zaidi Simba na Yanga kuliko kupenda mpira. Yaani hatujaanza kupenda mpira, tumeanza kupenda Simba na Yanga kiasi kwamba imekuwa ni kama dini zetu sisi.
Mm. Mm.
Yaani mtu ukimwambia kuhusu Simba yake, kuhusu Yanga yake, hakuelewi. Kwa hiyo shida sio Barbara, shida sio Mo, shida ni matokeo. Kwa hiyo Barbara akija, matokeo yakiwa yanapatikana, hata akiwa kiongozi bora tu. Lakini kama amekuja alafu timu haipati matokeo, manake Barbara hawezi kuwa kiongozi bora kama timu haipati matokeo.
Mm.
Lakini kama inapata matokeo, hata kiongozi ukiwa wewe au mimi tunaweza kuiongoza Simba.
Mm.
Yaani Simba inachohitaji ni matokeo, haimhitaji mtu. Kwa hiyo hata kama hao walikuwepo, msimu uanze pasipokuwa na kiongozi yote mpya, alafu timu ianze kushinda, huwezi kusikia kelele za Mangungu wala Try Again. Ni kwa sababu timu imeshika nafasi ya tatu, ndio maana wana kelele zote hizi.
Mm?
Yes. Matokeo tu.
Wewe unamtaka Barbara au humtaki?
Mimi simuhitaji kiongozi yote, nahitaji Simba ipate matokeo.
Sasa
Ukimaliza mchukue na viwe hapa hivi.
viongozi ndo watu ambao wanahitajika ili kuweza kuhakikisha kwamba wana shape team, lakini pia wanahakikisha kwamba mikakati yote ndani ya timu inakuwa salama.
Ya, ni kweli, lakini kinachoongoza taasisi sio mtu, ni katiba.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kuna qualification ambazo mtu anatakiwa awe nazo. Kwa mfano unaambiwa labda katika ofisi yetu sisi ya Cholo hii anahitajika mtu ambaye ni form 6.
Mm. Mm.
Umeelewa? Form 6 hivi na hivi. Haihitajiki sura ya mtu. Inatakiwa qualification, na tukija hapa tunatakiwa labda asubuhi ndio ofisi inafunguliwa, inafungwa labda saa 8 au saa 10.
Mm.
Kwa hiyo anayekuja pale anatakiwa afate katiba. Kwa hiyo si Barbara, si nani. Anachotakiwa kwa Simba pale itengenezwe utaratibu ambao yoyote atakayekuja aweze kuongoza kulingana na utaratibu.
Mm.
Kwa hiyo si eti mimi namtaka Barbara au simtaki Mangungu. Nahitaji utaratibu utengenezwe mzuri ambao katiba nzuri itakayomfanya yoyote atakayekuja Simba aweze kuiongoza kulingana na katiba husika. Kwa hiyo si kwamba eti Barbara atakapokuja pale Simba basi Simba itakuwa inachukua tu makombe yote.
Mm.
Hapana. Isipokuwa timu inatakiwa itengenezwe katika mfumo wa ushindani. Simba inatakiwa itengenezwe katika mfumo wa ushindani, si kwa ajili ya kuchukua tu makombe, kwa sababu kuchukua kombe si lazima. Timu zinaenda kwenye mashindano, timu zinapambana, kama ni timu 16, kama ni timu zitakuwa 20. Yoyote atakayekuwa amejipanga vizuri na bahati ikawa ya kwake anachukua ubingwa. Lakini si kwamba tumeandikiwa Simba lazima sisi tuwe mabingwa. Hiyo ni dhana za mashabiki ambao hawa ambao wasiojielewa ndio wanaleta vurugu kila siku. Wanaamini kwamba Simba lazima awe nafasi ya kwanza au nafasi ya pili kwenye football. Hiko kitu hakipo.
Kwa hiyo Meja, uamini katika kikosi chenu kwamba uongozi wa msimu huu ni mbovu?
Mimi siamini kwenye ubovu wa viongozi, naamini kwenye ubovu wa mfumo. Mfumo ndio ambao unafanya kiongozi aishi ndani yake. Mimi nilikuwa nategemea nisikie wanachama wakija wakisema kwamba Mangungu na Try Again wameenda nje ya katiba.
Mm.
Yes. Wakiniambia hivyo nitawaelewa. Lakini wakisema kwamba Mangungu hafai kwa sababu tumeshika nafasi ya tatu, Try Again ni mbovu kwa sababu Simba hatuna wachezaji wazuri. Aniambie kwamba kuna kipengele fulani cha katiba ambacho Mangungu na Try Again hawajakitendea haki, wamekiacha.
Mm.
Hapo nitawaelewa. Lakini pasipo na hapo mimi naona ni kelele ambazo hazisaidii.
Mwijaku anashinikiza wana Simba mweze kuandamana.
Of course, kama kuna mimi sijamsikiliza sababu zake, lakini kama nikisikia kama ni sababu za maana kabisa naweza kuandamana. Kwa sababu mimi usiandamani kwa sababu ya kusikia tu story. Nataka anishawishi vizuri kwamba anieleze sababu za kuandamana ni zipi. Nikishawishika nitaandamana, kwa sababu kuandamana pia ni haki.
Mm.
Ni haki lakini ikifuata utaratibu. Kwa hiyo kama atanishawishi na sababu za msingi kwamba sababu gani za kuandamana nitaandamana, lakini kama hakuna sababu za msingi kwa ajili ya kufuata mkumbo siwezi kufanya kitu kama hiko.
Mm. Naandamana kupinga maamuzi ya Mo Dewji kuweza kuhakikisha kwamba anamtaka Try Again aweze kuondoka katika uongozi wenu.
Mimi labda nikutana naye kwa sababu Mwijaku ni kati ya marafiki zangu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo nikutana naye akinipa ushawishi na akanipa maneno ambayo yatanifanya nimuelewe vizuri, nitaungana naye. Lakini kama maneno yake hayatonishawishi, hapana, siwezi kuungana
Hiyo ndio hoja kubwa. Yeye anampinga Mo kumtoa.
yeye. Sasa hiyo sasa kwenye vyombo vya habari nataka nikutane sasa, nimekwambia ni Mwijaku ni rafiki yangu.
Mm.
Kwa hiyo tunawasiliana, tunaona tunafanyaje. Kwa hiyo tukikutana akinishawishi vizuri na nikamuelewa, naweza mimi sifuati mkumbo.
Anakupa hoja hiyo sasa.
Akinipa hoja na kwa sababu kuna maswali naye nitamuuliza, kwa sababu wewe sio Mwijaku, ungekuwa wewe na maana ningekuuliza.
Mm.
Kuna vitu nitamuuliza, nikiona vimenishawishi basi nitaandamana, lakini kama havijanishawishi nitatulia nyumbani tu, nitakuwa nakunywa kunywa zangu kahawa.
Mwisho kabisa, tahadhari gani ambao viongozi wako wanapaswa kuweza kuichukua katika dirisha kubwa hili la usajili ambalo katika misimu hii ya hivi karibuni Simba haifanyi vizuri sana katika madirisha ya usajili?
Wanasema wazungu wanasema action speaks than, yani kuzungumza, yani vitendo vinatakiwa vizungumze zaidi ya maneno.
Viongee kuliko maneno. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi wanachotakiwa wasitoke kwenye mitandao kumjibu mtu wa aina yoyote.
Mm.
Wanatakiwa sasa hivi watulie, Watengeneze timu kimya kimya. Yaani hizi taarifa watu wanazisikia kama tetesi, oh, msajili fulani, msajili fulani. Halafu baadaye waombewe hiyo usajili wao ukliki vizuri, wachezaji wakae vizuri, waiandae timu vizuri ili watengeneze timu ya ushindani. Lakini wakiendelea kudili na haya makelele, maana yake tayari timu watakuwa wanaiweka rehani. Sasa hivi sio kipindi cha wao kujibujibu kwa sababu taarifa ziko nyingi sana. Kuna watu wamegeuka wako upande wa viongozi wanaosema viongozi, kuna watu wanamsema mwekezaji, kuna watu wanawasema yaani kwa kifupi kuna vurugu vurugu mechi ambazo haziingii kwenye timu, ziko nje ya timu. Wenye timu wenyewe kwa sababu sasa hivi ukisikia Simba inacheza uwanja wa Taifa, usifikiri kwamba washabiki watu waenda, pamoja na kelele zao, pamoja na kusema sio wataandamana, lakini washabiki wataenda. Kama wataenda basi wao wanatakiwa kutengeneza timu.